Cold pressed castor oil, mafuta halisi ya nyonyo.
Yes. Nyonyo.
Nyonyo ni nini?
Mtu anaweza akashtuka.
Nipe nyonyo. Kumbe ni material fulani, raw material nzuri tu.
Hiyo ni nyonyo, lakini pia kuna inategemeana na zones ambao mtu anatokea. Kuna watu wanafahamu kama mbarika, kuna wengine wanafahamu kama mbono, kuna watu wa kaskazini baadhi wanaita mtikaburi kwa sababu waga yanaota kwenye makaburini.
Ah. Oh, okay. Ah.
Ehe, mara nyingi wao wengine wanapanda panda kwenye makaburi hayo, lakini Kiingereza tunaita ni castor seeds.
Castor.
Castor, yeah. Mafuta ya mbegu ya nyonyo.
Mhm.
Sasa hayo mafuta bwana, nafikiri ni ndio miongoni mwa product ambazo ni popular kwa kina dada wengi kwa ajili ya growth ya nywele.
Yeah. Ah.
Sasa hii ni hapo unavyoisoma umeona ni cold pressed castor oil.
Mm.
Kuna hiki kitu tulikuwa tumesahau kukizungumzia.
Yeah.
Haya mafuta yote ambayo unayaona hapa, sisi tunafanya cold pressing, yani tunakamua kwa njia baridi, hatuhusishi joto wala kemikali au solvents. Na ndo the best way, yani mafuta yoyote bora ni yale ambayo yamepatikana kwa njia baridi, hayajahusisha joto wala kemikali, kwa sababu yakiundergo heat mafuta huwa yanavunjika, inakuwa ni dead oil.
Maana yake nini? Mm. Mm. Ah.
Ndio maana kuna castor oil unaweza ukaja kukutana nayo barabarani ni nyeusi, ile inakuwa ni tunasema imefanyiwa heat, imepikwa, imechomwa, ehe, inakuwa ni black.
Imechomwa. Yeah.
Lakini sisi tunafanya cold pressing, tuna press.
Mm. Mm.
Yeah, waga nawaambia watu huwezi ukaenda pharmacy yoyote duniani ukaambia nahitaji castor oil ukapewa nyeusi. Never. Ile ni local extraction, yani mtu hana mashine, kwa hiyo kafanya njia ya kienyeji kupata yale mafuta.
Mm.
Kwa hiyo hii ni virgin, tunasema ni mafuta mwali, hayajavunjwa na joto wala kemikali, mafuta mwali ya mnyonyo.
Okay.
Umeona, virgin castor oil.
Oh, nice.
Ya, kwa hiyo hii ni bora sana pia. Hii ni antifungal nzuri sana kwa watu wenye miwasho kwenye ngozi ya kichwa.
Mm.
Ya, kuna watu unakuta akasuka vizuri lakini ana sasa wanawake unakuta ana rasta zake nzuri afu anaingiza hata peni anajikuna au anapiga piga kichwa hivi.
Yeah.
Hii ni the best antifungal. Akiapply hii kwenye ngozi yake ya kichwa, unatengeneza hair strips zile unapakaa katikati mle vizuri, huwezi uka experience issue ya miwasho kwenye ngozi ya kichwa.
Mm.
Lakini pia hii ni bora sana kwa kukuza na kujaza nywele. Yaani haya yanakuza na kujaza nywele kwa uharaka kuliko haya mafuta mengine ambayo unayaona hapa. Hii ndo the best kwa kukuza na kujaza nywele.
Mm.
Lakini pia tukija kwenye issue ya ngozi, hii castor tunasema ina medical effects nyingi kwenye ngozi. Mtu let's say ana vidonda akipakaa, hii ni very rich in iodine. Castor ina iodine ya kutosha, kwa hiyo ina treat vidonda, inflammations kwenye ngozi kwa uharaka, inawezekana kuliko kitu chochote ambacho umewahi kukisikia.
Okay.
Either kama ni kidonda ukipakaa hii kina healing effect ni kubwa inayopatikana kwenye castor.
Mm.
Lakini pia hii tunasema ina alignment effects, the best kwa ajili ya massage. Hata kama mtu either ana stroke au tu ana issue muscles, misuli imekaza nini, hii inafanya relaxation ya misuli. Yaani mtu akimasaji na hii kitu anakuwa proper. Watu wana maumivu sijui ya migongo sijui nini, yaani akimasaji na hiki kitu miguu ina shida kwa shida za kuchua, akichua na hii akimasaji na hii, yaani anapata ahueni kwa uharaka zaidi.
Mm.
Hii castor oil the best kwa ajili ya massage. Kwenye nywele pia hii ni bora, nywele na ngozi, inakuza, inajaza nywele, inaondoa mba na miwasho kwenye ngozi ya kichwa.
Ndio maana umesema ni popular sana, sababu inafanya vitu vingi.
Hii ni popular sana ya. Though watu walikuwa wana miss ambao ni cold pressed, ambao imeminywa kitaalam, yani haijapikwa ile nyeusi.
Mm.
Hii sio kama zile. Hii ni cold pressed virgin oil.
Okay.
Yes.
Mafuta mwali unaambiwa.
Mafuta mwali.